Wasikilizaji wetu wa Isaya Kapagi TV na Rungwe FM Radio 102.5, sauti ya kweli. Mungu awabariki sana. Nimefurahishwa sana na wasikilizaji kutoka Mbeya, wasikilizaji kutoka Tukuyu, Kyela, wasikilizaji kutoka Ileje, kutoka maeneo mbalimbali, Njombe kule Makete juu sana. Hakika mnanitia moyo mnapowasiliana nami kwa njia ya simu zenu, nabarikiwa sana. Mungu awabariki sana. Kama tulivyojifunza somo la wiki iliyopita, maana yake ndani ya moyo wako kuna roho wa Mungu. Ndiyo maana maneno haya yanakugusa, ndiyo maana maneno haya yanakubadilisha. Leo tena ni siku ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu ili kuweza kusikizishwa maneno ya uzima. Basi wewe ambaye unasikiliza online TV, Isaya Kapagi TV, usiache kushare kwa wengine ili watu wengi wayasikilize maneno haya. Unaposhare kwa watu wengine, kuna baraka inakuja kwako. Mungu anakubariki kwamba na wewe umehubiri Injili. Na usisahau wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kusikiliza mahubiri haya, kusubscribe ili maneno mengine ya Mungu yanapokuja kwako iwe rahisi kuyapata. Mungu awabariki sana. Nawapenda sana kwa moyo wangu wote. Na washukuru wale wote ambao kwa kweli mmeugusa moyo wa Mungu kwa sadaka zenu. Unajua kuhubiri Injili ni gharama. Kuna kitu ambacho ni chepesi duniani. Kupeleka mahubiri haya redioni, kwenye TV ni gharama kubwa sana. Na nyinyi ambao mmefanyika baraka kwetu kutuma sadaka zenu, Mungu awabariki sana. Nawapigia saluti. Barikiwe sana na mbingu zinawashangilia. Na Mungu abariki kazi zenu, Mungu abariki familia zenu, Mungu abariki kila mnachokiwaza kukifanya katika jina la Yesu. Sasa wengine wanasema mimi kwa nini sijatoa sadaka ya Injili? Unakaribishwa sana kila mtu ambaye unawiwa, kila mtu ambaye unaposikiliza mahubiri haya moyo unafurahishwa na neno la Mungu, unabarikiwa na neno la Mungu. Kuna watu wanasapoti Injili na watu wanaosapoti Injili ni watu kama wewe. Hivyo usiache na wewe kurusha fedha yako, sadaka yako nzuri kwa Bwana. Nataka nikupe namba zangu za simu. Kwa Vodacom utarusha kwenye 0754 89 84 96. Voda 0754 89 89 84 96. Kwa wale ambao wanatumia Tigo ni 06 06 0652 56 43 27. Jina langu Isaya Kapagi, utaona moja kwa moja bila kupoteza wakati. Sasa kwa wale ambao wako kwenye online TV utaona hizo namba zinapita hapo chini. Na Mungu awabariki sana wote ambao ni wapenzi wa neno la Mungu, mnalisikiliza neno la Mungu, Mungu hatakuacha bila shaka. Neno la Mungu linasema katika Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza, heri wasikiayo nao wanao yasoma maneno haya. Mungu akubariki sana. Leo Roho Mtakatifu ametupa kujifunza kutoka katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 6. Ninashangaa sana kwa nini Mungu amefurahishwa leo atupe somo kama hili. Tutajifunza mistari hiyo 6 tu leo. Tutaiangalia mistari hiyo kwa mapana na marefu. Chini ya kichwa, una jina la kuwa hai lakini umekufa. Somo letu la leo, una jina la kuwa hai lakini umekufa. Hayo tunayapata katika Ufunuo Yohana mlango ule wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mwenye hekima anachukua daftari, anachukua Biblia, anachukua peni, anaandika. Usisikilize bila kuandika, yatakupotea, maana ni maneno mengi. Biblia inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwizi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Naam, nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika wake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu kilichofungwa, ndiyo maana inaitwa kitabu cha Ufunuo. Maana yake kimefunikwa, kinatakiwa tukifungue, na leo tuko tayari kukifungua kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Tulia pale ulipo nyumbani, tulia pale ulipo, usilale usingizi. Tulia pale ulipo rafiki yangu, usiangalie, usitazame vitu vingine, achana na mambo mengine, sikiliza. Huu ni ujumbe kwa ajili yako. Nimetumwa nikuletee ujumbe wewe, ni ujumbe maalum kwa ajili yako. Watu wengine wanasema hivi inakuwaje mtu atume kwangu? Ndio, watumishi wa Mungu tuliopakwa mafuta tunatumwa kwa ajili ya watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaongea na wewe leo. Ujumbe ni mjumbe mzito sana unaotoka katika madhabahu ya Kristo Yesu. Tutakwenda kufasiriwa maneno haya, tunakwenda kuelekezwa maneno haya leo. Mungu imempendeza aseme na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi. Mapema sana bila kukuchelewesha, anaposema kwa malaika, malaika anayezungumzwa hapo si mwingine, ni mchungaji wa kanisa. Mchungaji yoyote mahali popote, uwe ni kwenye dini, uwe ni kwa waliookoka, kokote unaitwa malaika. Ni malaika wa Mungu kutoka mbinguni. Watu hawajajua unamwakilisha Mungu. Vile walivyo malaika wa mbinguni ndivyo ulivyo wewe. Wanaweza kutuma wakati wote malaika, nenda kashambulie kambi fulani ya Ibilisi. Ndivyo ilivyo na wewe umetumwa, na mimi tumetumwa wachungaji, tunaitwa malaika. Malaika. Kwa hiyo mchungaji, kiongozi, popote ulipo, unaitwa ni malaika. Unaitwa ni malaika, unaitwa ni nyota, unaitwa ni nyota. Sasa nasema kwa malaika wa kanisa. Unaona kanisa ni kitu gani? Mapema nataka ujue kanisa ni watu, kanisa sio jengo, kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo leo Yesu Kristo, wapendwa, anakwenda kuongea na malaika zake ambao ni wachungaji, ambao ni nyota. Anakwenda kuongea na kanisa lake ambalo ndiyo sisi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sasa katika Ufunuo Yohana mlango wa 3, anasema mstari ule ukiangalia pale tulipokuwa tunasoma mstari wa kwanza, anasema tusome tena ule mstari ule wa kwanza, anasema haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu. Roho saba za Mungu, naomba nisikilize watu wa Mungu. Anasema haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu. Je, sasa tumeambiwa nyota ni nani? Tumeambiwa malaika ni nani? Tumeambiwa kanisa ni sisi. Sasa mbona tena anatuambia kwamba, anasema kwamba roho saba za Mungu. Roho saba ni vitu gani sasa? Angalia katika Ufunuo wa Yohana. Naomba tuandike, usiache kuandika. Ufunuo wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 6, tuone roho saba zinazungumza kitu gani. Ufunuo Yohana, ndio maana kinaitwa kitabu cha Ufunuo, lazima kifunuliwe. Ufunuo wa Yohana 5 mstari wa 6. Nikaona katika kile kiti cha enzi, yani mbinguni, Na wale wenye uhai wanne tunawafahamu, wenye sura ya simba, wenye sura ya tai, wenye sura ya binadamu, wenye sura, tumeona haya yote tumejifunza. Anasema nikasikia katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo, yani Yesu, amesimama. Alikuwa kama kwamba amechinjwa kweli, alikwisha kufa kwa ajili yetu, mwenye pembe saba. Mungu wangu, mambo gani haya? Na macho saba. Hebu tuseme wote, na macho saba. Tuseme wote, na macho saba. Hayo macho saba ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia. Haleluya, haleluya. Mungu akiwa mbinguni, Yesu akiwa mbinguni, ndugu zangu wapendwa, akiwa kule mbinguni, akiwa ameketi kule mbinguni, huyu Mungu wetu mtakatifu ana macho, ana macho saba. Hayo macho saba yanaona duniani, yanamulika duniani. Hayo macho saba anatazama kila mahali, anaangalia kila pahali. Yesu Kristo hayo macho saba na ameyaweka ndani ya watumishi wake, ameyaweka ndani ya vyombo vyake. Hayo macho saba akiwa mbinguni anaona kupitia hayo macho saba, na hayo macho saba yako ndani ya watumishi wake. Twende haraka katika Isaya mlango ule wa 11. Sasa tuangalie Isaya mlango wa 11, tuyaone hayo macho saba. Biblia ni mafumbo, lazima tufumbuliwe. Angalia katika Isaya mlango wa 11 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Sikiliza kwa makini. Tumemwona Yesu pale kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Sasa angalia Isaya anavyomsema. Anasema Isaya 11 mstari wa kwanza, tutaona tutaishia wapi. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese. Yesu huyo, sema Yesu huyo. Na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Aha, Yesu huyo. Na roho ya Bwana itakaa juu yake. Aha, roho ya hekima, tuseme wote, roho ya hekima na roho ya ufahamu, pige kelele, roho ya ushauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Haleluya! Ndugu zangu, nisikilize kwa makini. Biblia ni mafumbo. Sasa hapa Yesu akiwa mbinguni ametuambia kwa habari ya nyota, kwa habari ya makanisa. Sasa anasema kwamba yeye macho, roho zake hizo ziko ndani mwetu, amezimwaga duniani. Sasa ni kitu gani hiki? Hizi roho saba za Mungu ni kitu gani? Haya macho amesema ni macho saba ya Mungu ni kitu gani? Haraka haraka bila kupoteza wakati, haya macho saba anayoyazungumza ambayo yako kwenye kiti cha enzi cha Mungu mbinguni, ambayo ndiyo yanayofanya kazi pamoja na Yesu. Wengi tumesikia ya kwamba kule mbinguni kwenye kiti cha enzi cha Mungu kuna upinde wenye rangi saba. Ule upinde una maana yake, ule upinde una maana yake. Saba ni saba. Lakini hapa nataka tuangalie hayo macho saba, hizo roho saba ambazo amezimwaga duniani kote ni kitu gani? Bila kupoteza muda, hizo roho saba anazozizungumza, hayo macho saba ni karama za Roho Mtakatifu. Hebu sema haleluya. Mungu akiwa mbinguni, ndugu zangu, tunapoona miujiza inatendeka na watumishi wa Mungu wanaomba, watu wanapokea, miujiza mikubwa inafanyika. Watumishi wa Mungu kama kina Moses Krora ambao walijikana maisha yao, walikuwa wanamhubiri Kristo katika roho na kweli, vile walivyokuwa wanafanya kina Paulo walivyokuwa wanafanya, kilichokuwa kinafanya kazi ni roho saba za Mungu, ni macho saba ya Mungu kutoka katika kiti cha enzi kule mbinguni. Kumbe hapa tupo tunasikiliza mahubiri. Ndugu zangu wapendwa, wakati huu huu tumeketishwa na Mungu katika ufalme wake. Haleluya! Wakati huu huu tunaweza tukamwomba Baba kutoka katika kiti chake cha enzi akatupa hizo roho zake saba, katika saba Akakupa roho moja unayohitaji wakati huo, au akakupa roho tatu unazozihitaji wakati huo. Hebu tuziangalie hizo karama sasa, ambazo ndizo alizoziacha kwa kanisa, aliziacha kwa wachungaji, aliziacha kwa waamini. Twende kwa haraka katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 4 mpaka 11. Neno la Mungu linazungumza hivi. Angalie katika Biblia zetu katika Wakorintho wa kwanza sasa mlango ule wa 12 mstari ule wa 4 mpaka mstari ule wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kwa wakati wake. Hapo ni zinazungumziwa karama za Roho Mtakatifu, ziko hapo 12. Ukiangalia mstari wa kwanza, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Unaona, amesema Roho pale mbinguni zinatoka nazo ni roho. Hapa nasema tena, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Yaani Roho wa Mungu ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Tumeona katika Isaya 11 roho ya hekima itakuwa juu yake. Sasa angalia macho saba ya Mungu ya Yesu Kristo ambayo yanatoka kwenye kiti cha enzi halafu yanakuja mbinguni, yanakuja duniani. Maana yake nini naongea hivi? Tupo hapa, hapo ulipo nyumbani kwako, hapo ulipo kwenye biashara, hapo ulipo kwenye ndoa, hapo ulipo kanisani, hapo ulipo kwenye kwaya, hapo ulipo, popote ulipo, lolote unalolifanya, unaloliwaza, unalolifikiri, Mungu anakuona, Mungu anatuona, macho yake yanaona, yanaona kila mahali. Sasa tuangalie hii roho ya kwanza ya Mungu kutoka mbinguni, hili jicho la Bwana kutoka mbinguni, moja ambayo yalikuwepo tangu agano la kwanza. Macho haya, karama hizi zilikuwepo tangu agano la kale. Moja, karama ya neno la hekima. Ndugu zangu, Mungu ana hekima, sio hekima unaijua wewe, inaitwa karama ya neno la hekima. Karama hii ni karama ambayo inatoka kwa Mungu, anayo Mungu, inampa Mungu kuyaona mambo yajayo. Anayaona mambo yajayo. Yesu anawatuma wanafunzi wake, anawaambia enendeni, enendeni mtamkuta mwanapunda na mwanapunda amefungwa. Wakiwauliza waambieni Bwana ana haja naye. Mathayo 21 mstari wa 2. Unaona, kwa kutumia hiyo karama ya neno la hekima, Yesu alikuwa anaona mambo yaliyo mbele. Ndivyo ilivyo hata sasa, kutoka mbinguni, kutumia karama ya kwanza, kutumia macho ya kwanza pale mbinguni, Mungu anayaona yaliyo mbele zetu, anayaona yaliyo mbele yako, anayaona yaliyo mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jicho la pili, karama ya pili ni karama ya neno la maarifa. Mungu wetu akiwa mbinguni, kwa kutumia macho haya, kwa kutumia karama hii, karama ya neno la maarifa, anayafahamu mambo yaliyotangulia. Karama ya neno la maarifa ni karama, ni macho yanayoona mambo yaliyotangulia. Samueli anakutana na Sauli ili ampake mafuta, maana Mungu amemwambia Samueli umpake mafuta Sauli ili awe mfalme wa Israeli. Angalia, kumbe Sauli amepotelewa na punda. Mtumishi wa Mungu Samueli anamwambia njoo, Mungu ana haja na wewe, hebu kaa hapa, lala hapa, na wale punda wako waliopotea wakati uliopita, waliopotea wameonekana, utawapata, wako mahali fulani. Samueli wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 20. Hiyo ni karama ya neno la hekima. Hayo ni macho ya Mungu yanaona. Usifikiri Mungu haoni kule ulikotoka, anatuona tulikotoka, anatuona tulipo, anatuona tunakokwenda. Jicho la tatu au karama ya tatu ilikuwepo Agano la Kale, karama ya kupambanua roho. Yaani Mungu wetu akiwa kwenye kiti chake cha enzi kule mbinguni, anajua, anafahamu kabisa kwamba roho inayofanya kazi ndani yako sasa hivi, hivi ulivyo mchungaji, hivyo ilivyo mtumishi wa Mungu, hivyo ulivyo mama mchungaji, hivyo ulivyo mwinjilisti, mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtumishi wa Mungu uliyeokoka, Mungu anajua Pale alipo kwenye kiti cha enzi anajua haya ndiyo macho ya Mungu. Hivi tunavyoendelea, anajua unawaza nini, anajua unafikiria nini, ni roho gani iko ndani mwako, ni roho ya kuzimu, ni roho ya kishetani. Inaitwa karama ya kupambanua roho. Jicho la tatu la Mungu hilo liko mbinguni na kwetu lipo, na sisi watumishi wake tunalo, waliookoka wanalo kwa jina la Yesu. Watumishi wa Mungu walio safi wanazo hizo karama, karama ya kupambanua roho. Angalia mtumishi wa Mungu mpaka mafuta Paulo anakutana na kijakazi, anawaambia watu ile kijakazi, huyu Paulo na mwenzake hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Paulo akamwangalia kwa kutumia karama ya kupambanua roho, akajua hii si roho ya Mungu, akajua haya ni mapepo. Siku moja akamwambia shetani na kutoa ndani ya mwanamke yule, mwanamke mapepo yakamtoka akafunguka. Hii inaitwa karama ya kupambanua roho. Watu wengi hawajafahamu ya kwamba tunatembea, tunaishi, oh, mbingu zinatuona, macho ya Mungu yanatuona, karama za Mungu zinatuona, tunatembea nazo, tunaishi nazo. Ungepiga makofi na vigeregere. Usifikiri tuko peke yetu, tuko na Mungu. Jicho la nne, karama ya imani. Ndugu zangu wapendwa, nataka nikwambie, unafahamu Mungu wetu anayo imani yote. Imani ni kwamba ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, mambo yasiyoonekana. Alimwambia Musa, aliingia ndani ya Musa huyo Yesu, huyo Mungu. Hayo macho ya Mungu mbinguni yaliingia ndani ya Musa, yakamwambia Musa, hii bahari leo inaweza kutenganishwa. Musa kwa imani iliyotoka kwa Mungu katika mimbari ya Mungu alipiga bahari kwa fimbo, ikagawanyika, Israeli wakapita. Hiyo ni karama ya matendo, ni karama ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Inatenda kazi mbinguni. Ukiona naomba hapa leo muujiza mkubwa unatendeka, maanake ni madhabahu ya mbinguni imetoa kibali cha kuleta imani ndani mwetu. Oh, ukiona kuna miujiza mikubwa, watu wanafufuka, maanake ni oda kutoka madhabahuni kwa Mungu mbinguni. Oh, imetuma hiyo karama, karama ya imani kufufua. Elisha anajinyosha juu ya kijana aliyekufa. Baada ya kujinyosha, yule kijana anafufuka. Imani ilikuwa ndani mwa Elisha. Ni Yesu alitupa imani ndani mwa Elisha, akasema ukimlalia huyu mtoto hatainuka. Elisha akamlalia akainuka. Oh, watu tuliokoka tumependelewa na Mungu. Oh, Wakristo tumependelewa na Mungu kwa jina la Yesu. Karama ya tano, jicho la tano, taa ya tano inaitwa matendo ya miujiza. Ndugu zangu, napoona viwete, vipofu na viziwi, miujiza ya ajabu ambayo haijawahi kutendeka, aliyokuwa anaitenda Yesu, waliokuwa anaitenda kina Petro. Petro anasema sina fedha wala chochote cha kukupa, lakini kwa jina la Yesu simama uende. Kiwete katika mlango mzuri anainuka anatembea. Ile ndiyo karama ya matendo ya miujiza. Petro hakuwa peke yake. Petro alikuwa na Yesu ndani mwake. Petro alipewa oda kutoka mbinguni kwamba umfanye huyo kiwete kutembea. Ndugu zangu wapendwa, tunapoona miujiza inatendeka kwa wachungaji, kwa watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta na Mungu, tujue kwamba hayo matendo ya miujiza ni karama imetoka mbinguni. Karama ya tano. Karama ya sita, karama za kuponya magonjwa yote, magonjwa yote, kisukari, pumu, kisukari, pumu, presha, sijui vitu gani. Hiyo ni karama imetoka mbinguni, zilikuwepo tangu Agano la Kale, zilikuwepo. Namba 7, karama ya unabii. Karama ya unabii. Karama ya unabii ni karama, ni jicho ambalo linaona mambo yaliyo mbele yetu, linatabiri mambo yaliyo mbele yetu. Hii ni karama inatoka mbinguni. Unapoona nahubiri hapa, maana yake Yesu ametoa oda kutoka mbinguni, amenipa mimi ili kusema na wewe kutumia karama hii ya unabii, nikuonye mambo yaliyo mbele yako, niseme na wewe kwa mambo yaliyo mbele yako. Mungu analeta neno analeta karama ya unabii kwetu sisi ili kutuonya mambo yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasema unapoona kazi zozote zinafanyika, sisi ni watuma tusio na faida, tunatuma tu na Mungu kuja kufanya kazi, lakini karama hizi zinatoka kwa Mungu zinakuja kwetu. Ukiangalia Katika Agano Jipya kuna karama mbili zimeongezeka, karama ya aina za lugha na tafsiri za lugha, yani Kiswahili Kinyakyusa na namna ya kutafsiri karama zile za kunena kwa lugha. Sasa wapendwa, wote tumejua sasa kwamba aha, kumbe sasa niko hapa, Mungu ananiona. Kumbe tuko hapa, Mungu anatuona. Tumesoma katika Ufunuo Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 3. Ukisoma pale Ufunuo Yohana mlango ule wa kwanza mstari ule wa 20 anasema hivi, Ufunuo Yohana mlango ule wa kwanza mstari ule wa 20, siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu, na zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa. Nimeshasema wachungaji. Na vile vinara saba ni makanisa saba. Ni sisi watu, sisi ndio tunaita makanisa. Sisi tunaitwa makanisa. Sisi tuliokoka, sisi wa Kristo tunaitwa ni makanisa. Lakini tumeona nyota, tumeona malaika, tumeona malaika ni mchungaji anayehubiri habari za wokovu. Tumeona nyota, malaika ni watumishi wa Mungu, wachungaji tuliopewa kufanya kazi ya Mungu. Na tumeona makanisa kwamba ni washirika wale tunaowachunga. Bwana Yesu asifiwe. Na tumewahi kusoma kwamba makanisa ni watu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16 anasema wewe ni hekalu la Kristo, ni hekalu la Mungu. Sisi ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe Mkristo, sisi tuliookoka, wewe Mkristo, wewe ni hekalu la Mungu, wewe ni kanisa la Mungu. Hapo ulipo, macho ya Mungu yanakuona kila unalolifanya. Sema amina. Hakuna la kumficha. Utasema huyu mchungaji nani kamwambia habari zangu? Mimi siambiwi na mtu, ila ni Mungu analituma neno lake kwa makanisa yake ambaye ni wewe, ili kukuponya, ili kukutengeneza, ili kukuandaa uweze kuingia mbinguni, maana Mungu anakupenda katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea maneno haya leo ukijua Mungu ananipenda mimi, Mungu anakupenda wewe. Akiwa mbinguni ametuona madhaifu yetu, ametuona tumepungua wapi, ametuona tuna shida gani. Sasa ameleta neno kupitia nyota yake, kupitia malaika wake. Kwa nani? Kwa makanisa. Hebu piga kelele, mimi ndiyo kanisa la Bwana. Yesu anasema mwenyewe katika macho saba, mwenye kanisa, mwenye watumishi wote wa kike na wa kiume, sisi tumepewa kazi na huyu Yesu Kristo ndiye bosi wetu. Mimi mchungaji, mimi bosi wangu ni Yesu. Huyo bosi wangu ndiye anayesema na wewe. Uko tayari kumsikiliza Yesu? Anasema mchungaji, una jina la kuwa hai lakini umekufa. Ufunuo Yohana tumeshasoma, turudi tena. Ufunuo Yohana mlango ule wa 3 anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Watu una jina la kuwa hai, tukikuona kweli ni hai, tukikuona ni mtu, kila mtu mtaani anasema huyu dada ameokoka kweli jamani. Anavaa kiremba. Huyu mama ameokoka kweli, anamtumikia Mungu kweli jamani, anaenda kanisani tunamuona. Huyu ni Mkristo kweli, anamtaja Yesu Kristo kila itwapo leo. Huyu mtu wa Mungu, huyu dada, huyu mama mchungaji, huyu baba mchungaji, huyu kweli ana jina la kuwa hai na kuhubiri, anahubiri na kanisani anahubiri watu na kanisani anaenda, lakini Yesu anatuona kule mbinguni kupitia macho yake, kupitia roho zake saba, anatuona, anasema lakini umekufa. Mitaani wote wanakufahamu, unaitwa mchungaji wa makanisa ya kiroho, watu waliookoka, na watu wote wanakujua kwamba umeokoka, lakini jicho la mbinguni linavyokuona, taa ya mbinguni inavyokuona, inakuona umekufa, Umekufa mchungaji, unaonekana umekufa, mbingu zinakuona umekufa, ila watu wote wanasema Bwana asifiwe mchungaji, na wewe kwa heshima unasema amina, mimi ni mtumishi wa Mungu. Kila mtu anakujua mtumishi wa Mungu, unaitwa mtumishi wa Mungu, lakini umekufa. Umekufa kiroho. Shetani kakuletea mabinti wazuri, kakuletea mabinti warembo. Naongea na mtumishi wa Mungu, una jina la kuwa hai, lakini umeanguka kwenye zinaa. Umeshazini na mabinti, umeshazini na wanawake, umeshazini na wajane, umezini na wajane. Una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Hakuna anayejua, wala mkeo hajui, wala kiongozi wa kanisa hakuna anayejua. Una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Wadada wameua huduma ndani ya moyo wako, wameua utumishi ndani ya moyo wako, wameua mchungaji, zinaa imeua. Unaonekana kweli ni mlokole, umeokoka, lakini kwa kweli ulishakufa zamani, ulishakufa zamani. Una jina la kuwa hai, lakini zinaa imekuua. Bwana Yesu atusaidie ndugu zangu. Zinaa imeua wanakwaya, mwanakwaya mzuri unaimba vizuri, lakini zinaa imeua, imeua uimbaji wako, imeua CV yako. Unajua ulipokuwa unaimba wimbo ule wa kwanza katika albamu ile ya kwanza, kama uliimba katika roho na kweli, uliimba, ulipewa kutoka mbinguni, ulipewa jicho liliona mioyo ya watu ilivyoumizwa. Ulipoimba katika ile albamu ya kwanza, watu walikuwa wanabubujika wanalia, na wewe ulipokea message za watu wakisema umetugusa mioyo yetu. Lakini leo umeanguka katika zinaa, mwimbaji, umeanguka katika zinaa, ndugu yangu mpendwa, umelala na kila mtu anakujua, dada yangu mpendwa, una jina la kuwa hai lakini umekufa. Hakuna mwimbaji anayejua kwamba wewe ni mzinzi, wewe ni mwasherati. Hakuna mwimbaji anayejua kwamba wewe umeacha ndoa yako, umeenda kuchakalika na wanaume wengine. Ile roho ya Mungu, ile karama ya Mungu iliyotuma kutoka mbinguni kuja kwako imeondoka. Kwa sababu gani? Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Yesu amelituma neno lake leo ya kwamba watu wanakuona unaimba, watu wanakuona unaimba, unaabudu, lakini umekufa. Lakini umekufa, lakini umekufa, lakini umekufa. Nasema umekufa kwa jina la Yesu. Umebaki mtupu, huna Mungu tena, huna Roho Mtakatifu tena, unajisukuma tu. Naongea na mtu ananisikia mahali hapa, unajisukuma tu kuimba. Hata vile zamani kuna tunga nyimbo zenye upako, saizi nyimbo zako hazina upako tena. Naongea na mchungaji, saizi mahubiri yako hayana upako tena. Una jina la kuwa hai, mchungaji, mwinjilisti, mtume na nabii, lakini umekufa ndani mwako. Zamani mchungaji, mwinjilisti, ulikuwa unahubiri Injili, Injili yako ilikuwa ni moto lao, ilikuwa ni upanga ukatao kuwili. Biblia inasema katika Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 2 mpaka wa 5, lihubiri neno, uwe tayari wakati wa kufaa na wakati usio kufaa. Anasema karipia na kuonya kwa nguvu zote. Mtumishi wa Mungu, una jina la kuwa hai lakini umekufa. Zamani ulikuwa unakemea dhambi bishop, zamani ulikuwa unakemea dhambi askofu, zamani ulikuwa unakemea dhambi mtumishi wa Mungu. Nani ambaye alikuwa hakujui? Ulikuwa ukisimama madhabahuni ukilihubiri neno, neno lilikuwa ni upanga, kwa sababu ulikuwa unayatwaa katika mbingu za mbinguni, unayaleta kwa wanadamu. Watu walikuwa wanatubu, wanageuka mioyo yao. Siku hizi huna ujasiri tena, mchungaji. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Huwezi kukemea dhambi, huwezi kuambia wanawake waache dhambi. Unaogopa, unasema watakimbia, wataondoka, wataenda makanisa mengine. Ni kwa sababu gani? Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Yesu anakuona pale ulipo, Yesu anakutazama pale ulipo. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Huna upako, huna moto, huna anointing ile uliyokuwa nayo. Nguvu ya Mungu imeondoka ndani mwako, upako wa Roho Mtakatifu umeondoka ndani mwako. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Pasa, watu wanafanya dhambi kanisani kwako, watu mabinti wanafanya dhambi wapendavyo, Vijana wa kwaya wanazini wapendavyo, mama wa kwaya wanazini wapendavyo. Huwezi kuwaonya tena, huwezi kuwakemea tena, huwezi kuwakaribia tena. Kwa sababu gani? Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Yesu alikuona ulivyokuwa moto. Yesu amekuona umepozwa, umepozeshwa na shetani, umepozeshwa nguvu ya Mungu ndani mwako. Una haha, unahangaika, unatafuta nifanyeje, unauliza kwa watu nifanyeje ili zile nguvu zirudi. Yesu amenituma nikwambie, una jina la kuwa hai lakini umekufa. Iko nafasi leo ya kuja mbele za Bwana, anaweza kukurudishia nguvu zako upya tena kwa jina la Bwana. Nasema kwa jina la Bwana. Majaribu yameua wokovu wako. Hey, makwazo ya ndoa mchungaji, makwazo ya ndoa, mama mchungaji amekuwa kwazo kwako, amekuwa kwazo, amekuwa fimbo kwako. Yeah, umeacha imani. Ngoja nikwambie, mama mchungaji kama ni jeuri, mama mchungaji kama nakutendea vibaya, sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu, huyo ni lecture wako, huyo ni mkufunzi wako. Oh, mke wako mama mchungaji kama analeta mambwembwe pale nyumbani, Yesu anakutaka pasa, anakutaka mtume na nabii, anakutaka Yesu unyenyekee. Hakuna mtu atakayekuja kukunyenyekesha, hakuna mshirika atakayekuja kusema na wewe kwa ukali na kukudharau, isipokuwa mkeo ametumwa na Bwana haitengeneze imani yako. Mungu anasema wanyenyekevu ndio watakaoingia mbinguni. Kwa hiyo mama mchungaji ni Mungu amemwandaa, ni kama chombo cha kukuchonga, ni kama chombo cherezo kinaponoa upanga, upanga unalia. Mke wako ni cherezo, rapapapa. Umerudi umegeuka, umeiacha imani, umerudi umepoa, umekufa, umewacha upendo wa kwanza kwa sababu ya mkeo. Huna nguvu ya kutoa mapepo tena, huna nguvu ya kukemea shetani tena, huna mamlaka ya kung'oa nguvu za giza. Na huku ndiko kushinda kwa ulimwenguni, ulimwengu kuzivunja hizo nguvu za shetani, kubomoa hizo mamlaka na miliki za kipepo. Huwezi kuzibomoa nguvu za shetani tena, huwezi kuangusha kuta za shetani tena. Kwa nini? Majaribu yamekuzidi. Yesu anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Haya, ya. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Iko nafasi ya kurudi leo kwa jina la Bwana. Iko nafasi ya kurudi leo kwa jina la Bwana. Haleluya. Nasema haleluya, haleluya, haleluya. Umekufa kiroho. Tamaa ya mali, pastor, mtumishi wa Mungu, tamaa ya mali. Nimejifunza sasa, nimeona sasa asilimia kubwa ya watumishi wa Mungu ukiongea nao wengi wanakwambia pesa, wengi wanakwambia mali, rapapapapa, wanakwambia pesa, mali, tunataka pesa za kumtumikia Mungu. Muongo wewe, hutaki pesa za kumtumikia Mungu, unataka pesa za kutanua, unataka pesa za kuenjoy nazo. Nataka nikwambie, umekosa pesa sasa, umekata tamaa, umevunjika moyo, imani imeondoka, upendo kwa Kristo umeondoka, humpendi Yesu tena, humpendi tena Yesu. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Huombi tena pasta, huombi tena mshirika mwenzangu, huombi tena mtume na nabii, huombi tena. Naposema mtume na nabii, naongea mitume wa kweli, naongea manabii wa kweli. Wapo Tanzania, tena wako wengi tu. Mitume wa uongo wapo maelfu. Oh, mitume wa kweli wapo wachache. Kulidhihirisha neno la Kristo, kulithibitisha neno la Kristo ya kwamba una jina la kuwa hai lakini umekufa ndani mwako. Huombi tena. Ukiona wewe ulikuwa mpaka mafuta, umeokoka, ulikuwa unasoma neno, ulikuwa unaomba, leo huombi tena, leo usomi neno tena, maana yake una jina la kuwa hai lakini umekufa. Peleleza ndani ya moyo wako, una jina la kuwa hai lakini umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unavutwa na dunia, unavutwa na dunia, unavutwa, unavutwa, unakamatwa, unakamatwa na dunia, unakubaliana na hao wayatendayo maovu. Na jina lako la kuwa hai lakini umekufa. Majaribu yameng'oa upako wako wote. Ulikuwa Mungu wangu, Mungu wangu, ulikuwa unahubiri sokoni, Mtumishi wa Bwana, ulikuwa unahubiri kwenye magari, ulikuwa unapiga injili, ukikuta watu watatu wanne unafungulia spika, hata kama hukuna spika ulikuwa unalihubiri neno. Kumbuka enzi zako, miaka ile ulipokuwa umeokoka, mtumishi wa Mungu. Kumbuka wewe mtumishi wa Mungu, kumbuka wewe kanisa, wewe mlokole, ulipokuwa umeokoka kipindi kile, ulipokuwa fire, ukiwakuta watu wawili watatu, unaweka neno pale, unashusha gombo, unaanza kuambia watu habari ya mbinguni na jehanamu ya moto. Hebu kumbuka leo unayafanya hayo. Kumbuka leo unayafanya hayo. Mungu wangu, na kuuliza mtumishi, siku hizi unayafanya hayo? Una washirika 15, una washirika 30, una washirika 40, 50, umelizika, unasema huu sasa ni wakati wa kurelax, si wakati wa kuhubiri injili tena, ni wakati wa kupumzika, ni wakati wa kula raha, maana zaka zipo, maana pesa zipo. Ni wakati kwako sasa wa kushughulika na mambo ya mpira. Unaangalia timu za nje ya nchi, timu za Ulaya, unaangalia kombe la Ulaya wanaendaje, nani ana pointi ngapi, nani amemfunga nani. Usiku unaamka kuangalia mechi, kuangalia mpira. Mtumishi wa Mungu, kuangalia mpira, unaamka usiku wa manane, lakini kuomba huwezi kuamka usiku wa manane, unakoroma. Naongea na wewe uliookoka, unaamka usiku wa manane kuangalia ligi kuu ya Ulaya ili ufuatilie nini kinaendelea, lakini kuomba ujui. Nasema hivi, usijidanganye, una jina la kuwa hai lakini umekufa kwa jina la Bwana. Nasema kwa jina la Bwana. Naongea na wewe mpasa, ili neno limesema kwa malaika, kwa nyota. Yeah, zamani ulikuwa mnyenyekevu mtumishi wa Mungu, ulikuwa unampenda Yesu, ulikuwa upendi kumuudhi Yesu, lakini leo mtandaoni, pasta, mchungaji, mpaka mafuta wa Mungu, mtandaoni unatukanana na watu, unajibizana na watu. Yesu alisema akupigae shavu la kushoto mgeuzie na shavu la kulia. Oh, akunyang'anyae kanzu epe na joo pia ya. Lakini pasta bila aibu. Yesu anakuuliza Yeremia 2:22, nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Mchungaji bila aibu, mtumishi wa Mungu bila aibu, unainua ulimi wako kwa wachungaji ambao wananena kinyume na wewe, unatukana matusi bila aibu mtandaoni. Washirika wako uliowahubiri upendo wa Kristo, washirika wako uliowahubiri amani ya Kristo, ya kwamba Yesu alipokuwa pale msalabani, walipokuwa wanamtesa, kabla ya kumtesa walimshitaki, lakini hakujibu lolote. Walimletea maneno ya uongo, lakini hakujibu lolote. Alinyamaza, alisubiri wakati wao. Wakati wao ulipofika, walikufa, wako jehanamu ya moto. Wewe umeng'ang'ana leo mchungaji, unasema mimi ni mhubiri wa miaka mingi, leo natukanana na wachungaji wenzako mitandaoni bila aibu, bila haya, unamdhalilisha Kristo. Watu wanasema ni Ukristo gani huu? Watu wanasema huu wokovu gani huu? Eti warokole wanatukanana, wanaitwana mbwa, wanaitwana chawa, wanaitwana sijui mapepo. Hawa kama wanaitana hivi, je, sisi tusiookoka tutakuwa wapi? Nataka nikwambie una jina la kuwa hai lakini umekufa, kwa sababu jina la Yesu halina mpaka. Unaweza kulitaja wakati wote, hata kama ni mtenda dhambi. Nimetumwa na Yesu nikwambie leo, nimetumwa na Yesu nikwambie leo ya kwamba una jina la kuwa hai lakini umekufa. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Ghadhabu inatoka wapi? Hasira inatoka wapi? Chuki kinatoka wapi? Visasi vinatoka wapi? Masengenyo yanatoka wapi? Ubinafsi rapapapa. Mimi kama nikutukana, wametukana sana hapa hapa nilipo, watu wametukana sana, wamesema wanavyopenda wao. Wengine niliwaombea wakabarikiwa, wametukana sana. Mimi sijamjibu mtu na sitamjibu mtu, namwachia Yesu ajibu kwa jina la Bwana. Oh, nimefanya kazi miaka 23 zaidi, nimemtumikia Bwana. Huko nilikotoka wameninyanyasa kwa maneno, wamenitukana, wengine hata kunipiga na mishale, wengine hata kunipiga na Ngumi, wengine kunitukana na kunidhalilisha na mapanga. Nimekwepa mapanga, sikuwahi kumjibu mtu, sikuwahi kushindana na mtu, sikuwahi kugombana na mtu. Kwa sababu gani? Ninamjua ninayemwamini. Amesema usilipe kisasi, kisasi ni juu yake mwenyewe, yeye mwenyewe ndiye anayelipa. Wewe unatakiwa usimame katika zamu yako. Wache waseme, mwisho watachoka. Wache wapige kelele, wache wakutukane, wakwambie wewe ni filimasoni, wache waseme, wana midomo ya kuongea, lakini yeye ayayayayayayaya, roho saba, yeye nyota saba, yeye mwenye makanisa saba, anaona sirini, anaona sirini, anawaona. Usijibizane nao kwa jina la Bwana. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Naongea na wewe mchungaji, rapapapa eseke kokotepa ndore paka, na kuuliza mchungaji, imekuwa kwakuaje wewe uliyejifunza? Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 7 mpaka wa 8, neno la Mungu linasema, je, ndiyo kusema kwenu hakuna watu wenye hekima kiasi kwamba mnaenda kushtakiana na mahakamani? Unamshtaki mchungaji mwenzako mahakamani, rapa, eti mke wangu mama mchungaji anaenda kumshitaki mchungaji polisi, polisi wanapeleka kesi mahakamani. Shida nini? Tumegombaniana kwa habari ya neno la Mungu, kwa habari ya Injili. Yesu anashangaa, anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Ndio maana unaenda kushtakiana kesi mahakamani. Nyang'anya kila kitu, chukua kila kitu mahakamani, sikupeleki ng'o. Nina mahakama kutoka mbinguni. Rapo sakata, iko mahakama kutoka mbinguni. Nikimwambia huyo, nikimwambia huyo, anatenda maajabu, anatenda, anatenda, anajibu na analipa katika jina la Yesu. Na kushangaa, una jina la kuwa hai lakini umekufa, umejaza kesi mahakamani. Mchungaji bila aibu, eti mimi ni mchungaji wa kanisa la kirokole, kanisa fulani fulani, nimekuja kushitaki mchungaji mwenzangu. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Iko nafasi ya toba leo kwa jina la Yesu. Yeye mwenye nyota saba na makanisa saba, jicho lake limekuona kutoka mbinguni, aliyekununua kwa bei ya gharama ya damu yake, amelituma neno hili kwako kwamba mbingu, oh, mbingu, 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 mpendo wangu, mbingu, mbingu zinatamani, zinakutamani urudi tena. Unajua kuokoka ni muujiza. Si kila mtu anaokoka. Wanaokoka ni wale waliojaliwa na Mungu. Mbingu sasa zinakutamani. Yesu anakutamani, anakumbuka yale matendo ya kwanza, anaikumbuka ile kazi uliyoifanya pale zamani, anakumbuka ulivyofanya, ulivyokuwa unakemea dhambi mchungaji, anakumbuka vile ulivyokuwa moto dada katika utumishi kaka, ulipokuwa umeokoka ulikuwa fire kuhubiri Injili, ulikuwa fire kufanya kazi ya Mungu, lakini leo umepoa, lakini leo umepoa, umekata tamaa. Ni muongo kama waongo wengine, ni msengenyaji kama wasengenyaji wengine, ni mtukanaji kama watukanaji wengine, ni Mkristo, ni mchungaji, umeokoka, lakini ndani mwako kumejaa kiburi, kumejaa uongo, kumejaa usengenyaji, na unasema unaenda mbinguni. Hamna mbingu ya namna hiyo kwa jina la Bwana. Mstari wa pili, Yesu anasema anaikumbuka kazi uliyemtendea zamani, jinsi ulivyomtolea zaka zako, ulitoa zaka kwa Mungu, Mungu anakumbuka. Lakini leo wachungaji wengi hatutoi zaka, tunasema zaka ni za kuhani. Ni kweli zaka ni ya kuhani, lakini hiyo zaka na wewe lazima, sadaka na zaka unazozipata ni za kuhani, lakini lazima na wewe utoe zaka kwa wenzako, watumishi wa Mungu. Mungu anakumbuka zamani ulivyokuwa unatoa zaka, siku hizi utoi tena, umekufa kizaka. Mungu anakutaka leo, yeah, kumbuka vile ulivyokuwa unafanya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema anayakumbuka, anakumbuka ulivyokuwa unaimba zamani, unaimba kwa roho, unaimba kwa upako. Watu wanasema jamani, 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 huyu dada, huyu kaka, huyu baba, tunatamani aendelee. Yesu anakumbuka, anasema kumbuka ni wapi ulipoangukia ukatubu, kumbuka ni wapi. Amka leo, amka leo. Yesu anataka Uamke, maana anaiona kesho yako, anaiona kesho yako, anaiona kesho yako, anauona mwezi ujao, anauona mwaka ujao, mwaka wako. Anasema amka sasa, huu ni wakati wa kuamka. Amelituma neno ili tutoe katika maangamizo. Amka dada yangu, amka mchungaji, amka mtumishi wa Mungu. Yesu amelituma neno ili uamke ufanye kazi yake upya. Iye. Unaonekana umekufa kweli, wewe mwenyewe ni shahidi. Yesu anasema ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Ufunuo 3:19. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu anakupenda. Haleluya. Mama mchungaji, una jina la kuwa hai lakini umekufa. Mapambo yamekumaliza mama mchungaji. Ulienda kwenye semina, ulipoenda kwenye semina mama mchungaji, uliona makanisa wenzako wanajiremba, wanajipamba, wanajichubua, wanapaka rangi kila mahali, wanaenda kisasa. Na wewe uliporudi kwa mumeo ukamwambia mchungaji, sisi tunachelewa sana, mbona wenzetu wanajipamba na hakuna shida, mbona wanajipamba wanajiparua usoni, mbona sisi washirika wetu hatujawaambia wajipambe? Yo. Ukamshirikisha mchungaji kwa sababu ya nguvu ulionayo mama mchungaji, washirika wakageuka, washirika na wao wakaanza kujipamba, kufanya mapambo ya kishetani, kufanya maigizo ya kipepo. Unajua mapambo yote ni ibada ya kishetani, mapambo yote, mawigi yote ni ibada ya kishetani, mawanja yote ni ibada ya kishetani, mapambo ya rangi kwenye miguu, kwenye mikono ni ibada za mashetani. Wale waliokuwa wanaenda kuabudu mashetani waliambiwa kwamba wafanye hivyo, wajiparue usoni, wawe na rangi fulani kwenye macho, wapake madawa fulani kwenye midomo yao. Ndivyo walivyokuwa wanatii. Wewe sasa mama mchungaji, bila aibu umeliharibu kanisa la Mungu. Umeliharibu kanisa la Mungu. Washirika wote wamekuiga wewe. Nataka nikwambie mama mchungaji, una jina la kuwa hai lakini umekufa. Ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu akijaa ndani ya mtu aliyeokoka, akijaa ndani ya mama mchungaji, Roho Mtakatifu akijaa yule mama mchungaji, yule mwanamke anajiona yuko sawa sawa, anajiona amepewa nguvu na Mungu, anajiona amekamilika. Roho Mtakatifu akiondoka, unajiona wewe hupendezi tena, unajiona wewe huvutii tena. Nataka nikwambie una jina la kuwa hai mama mchungaji, lakini umekufa. Ndio maana bila aibu mama mchungaji, naongea na wewe bila aibu. Unagombana na washirika kanisani, unamwambia mama ambaye ni mjane alifiwa na mume wake, unaanza kumwambia unatembea na mchungaji, unatembea na mtumishi wa Mungu. Umejaa wivu wa aibu, badala ya kuyatafakari mambo yaliyo juu, badala ya kuomba kuombea mumeo ya ropo sakata, wewe ndio umekuwa mvunja moyo, unamvunja moyo mchungaji, unalivunja moyo kanisa rapa papa. Zaidi ya yote, wako mama wachungaji wanazini na washirika wao, vijana wa kwaya ya popopo. Mchungaji akisafiri, wewe unakula na kijana. Tumejua message zako unazotumiana na huyo kijana rapa papa. Una jina la kuwa hai, unakaa kiti cha mbele rapa papa, lakini umekufa. Nasema umekufa kwa jina la Bwana. Hili ndilo neno la Bwana, hii ndiyo taa inashuka kutoka mbinguni. Leo mama mchungaji, umejaa wigi. Kwa nini umejaa wigi? Huna imani kwamba Mungu alivyokuumba unatosha. Umejaa mikorogo mama mchungaji, kwa nini hujiamini kwamba unapendeza? Yesu alivyonifinyanga wanawake inatosha, alivyotufinyanga Yesu inatosha. Tusibabaike na mapambo ya Kichina. Tusiyumbishwe na mapambo ya kishetani, mapambo ya Kichina. Hayo ni shetani ameyaleta kulipotosha kanisa. Wewe una jina la kuwa hai lakini umekufa. Yesu anakutaka leo mama mchungaji, anataka urudi sasa, anataka urudi sasa, urudi sasa. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Naongea na wewe mshirika, ulikuwa moto, ulikuwa fire. Saizi tunasikia ni mwasherati wa kutupwa. Unalala na waimbaji wenzako, unajifanya ukisimama madhabahuni kuimba Limeingia ndani ya moyo wangu, limevunja vunja dhambi. Najiona mtupu, naona haya, sina sehemu katika ufalme wako. Futa jina langu leo kwenye vitabu vya hukumu, liandike upya katika kitabu cha uzima mbinguni. Ee Yesu, nipe nguvu mpya, nipe upako mpya, nipe mamlaka mpya, nipe uwezo mpya, nipe nguvu ya kuhubiri upya, nipe nguvu ya kuishinda dhambi upya. Ee Yesu, ee Yesu, achilia moto ndani mwangu, achilia upanga ndani mwangu, uharibu hiyo dhambi, uharibu hayo mapepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Narudi e Bwana, kama mwana mpotevu, kama mwana mpotevu, nimeijua dhambi yangu, nimelijua kosa langu, nimejua uovu wangu. Ee Yesu, mimi hapa, mimi hapa, nipokee e Bwana, nipokee e Bwana, nisamehe, sitarudia dhambi tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe shetani, wewe pepo uliyeua roho yangu, uliyeua nafsi yangu, wewe shetani, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho za kunivunja moyo, roho za kunikatisha tamaa, toka kwa jina la Yesu. Roho za wigi, roho za masuruari, roho za wanja, toka kwa jina la Yesu. Liachie kanisa letu, liachie kanisa letu, waachie watakatifu wa Bwana kwa jina la Yesu. Nashusha moto juu yako, nashusha moto juu ya nafsi yangu kwa jina la Yesu. Toka sasa, toka sasa, kemea hizo roho, kemea hizo roho kwa jina la Yesu. Toka pepo.